إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وقال تعالى: وأتموا الحج والعمرة لله، الآية. وفي صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا أيها الناس قد فرض الله عليكم الحج فحجوا، الحديث. عباد الله، لا شك نحن في وشك الدخول في العبادة العظيمة، ألا وهو حج بيت الله الحرام. الحج عباد الله ركن من أركان الإسلام العظيمة. الحج عباد الله جهاد، سماه النبي صلى الله عليه وسلم جهاد. ففي الحج نوعان من أنواع الجهاد. في الحج نوعان من أنواع الجهاد. الجهاد الأول الجهاد بالنفس، فالحاج يجاهد نفسه ويجمع قوه للسفر وتحمل المشاق إلى هذه البلاد المباركة. الجهاد الثاني الجهاد بالمال، ينفق أمواله الكثيرة على سبيل الرحلة إلى الحج في سبيل الله. Na hapa ndipo yaonesha ufadhila na ubora wa ibada kama hii. Wajifanya jihad, ijtihad binafsik, ukajifunga, ukabeba mashaka wasiab, ukasafiri na uchovu na kila shay. Hadha jihad binafsik. Vile vile tunfiq al-amwal al-kathira, watoa mapesa mengi kugharamikia safari kama hii. Fahadha yadullu ala fadl hadhihi al-ibada. Na ndani kuna nauain min anwa' al-jihad, na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akaita haj jihad. Jihad lan yahitaji mujahada bilmal wa mujahada bin nafs. Ahibati fillah, karibuni insha Allah taala, na wengine washakwenda, tutakuwa tunakwenda kwenye ibada kama hii takatifu, ibada ambayo kwamba fi sanati marra. Mtume alayhi salatu wasalam fi sahih Muslim qala: ayuha an-nas inna Allah aftarada alaykum al-hajj fahujju. Faqama rajul faqal: akulla sana? Mtume sallallahu alayhi wasallam akakasirika, hakupenda suala kama hiyo. Yeye amewaambia watu Haji ni faradhi kwenu, nendeni. Kwa hivyo aliyekwenda mara moja tu yatosha, mahitaji. Huyu bwana akauliza, ya Rasulullah, kila sana? Fasakat kidogo, akanyamaza, ghadhib, akasirika. Thumma qala law qultu na'am la wajabat wala mastata'tu. Lao ningesema naam, sasa angelikuwa haji ni lazima kila mwaka mwende, alafu mtakuja kushindwa, hamtaweza. Faqala fi akhir alhadith dharuni ma taraktu lakum, wajaneni nao maneno mimi sikuyasema, msinichapishe niyaseme, tulieni. Yale ninayozungumza chukueni, yale sijayazungumza wacheni, msinisemeshe mambo ambayo kwamba kisha mtakuja kufaradhiwa, mtashindwa kuyatekeleza. Wa hadha min rahmatillahi ibadallah an ja'ala al-hajj fariida fi al-umri marra. Na wale waliokwenda wakamarisi ibada yudrikuna fadla dhalik, na ataona mtu akienda ataona wazi kweli Allah subhanahu wa ta'ala alituhurumia kutuambia twende mara moja kwa umri. Li'annahu law wajabat kull sana man yutiq hadha, wengi watashindwa, wengi watashindwa, ila wachache ndio ambao kwamba waweza kujikaza kufanya. Almuhim, Allah subhanahu wa ta'ala afa anna wa farada alaina fil umri marra, katika umri mara moja. Ahibati fillah, baina yaday hadha almaqam dunakum wasaya wa nasaih wa tawjihat, wa hadhihi an-nasaih wal wasaya khassa lilhujjaj, khassa lihujjaj bait Allah alharam. Na wale ambao kwamba hawaendi pia haikosekani faida inayowahusu wao biidhnillah ta'ala. Hadhihi alwasaya jama'aha ahlul ilm, ونسكساني علماء هذه وصية عظيمة ونشروها في كتبهم، فينبغي الاستماع والحسن العمل بهذه النصيحة، خصوصا ule ambaye kwamba azimun للذهاب إلى عبادة الحج. الوصية الأولى يوصى بها حجاج بيت الله الحرام تجريد الإخلاص لله تعالى. Na hii ni wasia kwenye kila ibada. Sote ambao tumeamrishwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala tumelazimishwa ikhlas, tajrid al-ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yule anayefunga hii safari yastafti qalba, ajiulize moyo wake, madha yaqsid bisafari, mimi nenda haji sawa, nakusudia nini, nalenga nini? Je, wakusudia mardhati Allah wathawaba min Allah? Ahla hapo safiri, funga safari uende, talaban li mardhati Allah wa thawabillah. Na hii ndo malengo ya mtu kumwabudu Allah, anatafuta hayo mambo. Lakini ikiwa makusudio yako kufunga safari kwenda haji baitillah sio haya, ni masala ya riaan au sum'atan au fakhran wa ujban, la shakka hadhihi hiya alhawiya, ili ndio shimo la moto wajipeleka, wal iyadha billah. Kwa hivyo hii ni masala ni yapasa tukumbushane kila wakati wa ibada, ikhlas, ikhlas lillah subhanahu wa ta'ala, hususan ibada kubwa kama hii ambayo utatumia mapesa mengi, utachoka mwili wako, utapoteza wakati wako mwingi na uchovu wa ibada, pengine upambane na mambo mengi na ugonjeke, thumma baada dhalik mtu arudi hana kitu. Shaka hadhi hiya alkhasara. Kwa nini? Pengine amekosa ikhlas, amefanya riya. Wa madhahiru riya fi alhajj ikhwan kathira, madhahiru riya fi alhajj hususan fi hadha zaman kathira. Sahi kuna vishawishi vingi vya kukusukuma kwenye riya usipokuwa macho kwenye haji yako. Minha ni haya mitandao, jawalat hadhi, kam fatana min an-nas, kam fatana min al-hujjaj, yusawwir nafsahu fi Mina, yusawwir nafsi yake pako Muzdalifa, yusawwir amepanda Jabal Arafa, yusawwir anaomba, yusawwir. Haya yote ni mambo munafi lil-ikhlas, munafi lil-ikhlas. Kwa hivyo Allah Allah, ihfadh amalak, hifadhi ibada yako. Qala ta'ala wama umiru illa liya'budu ilahan wahida. Sisi tumeamrishwa kumtakasia ibada Allah peke yake. Yajibu al-ikhlas.
وقال تعالى وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. لماذا؟ لأجل الشرك والرياء والبدعة وغير ذلك. Hapo amali tatupwa bila shaka ikiwa hakukusudiwa wajhu Allah subhanahu wa ta'ala. الوصية الثانية، kila haji na mu'tamir lazima ajinasihi nafsi yake, الحرص على متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم في حجه. Uliza kaifa hajja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, lazima ulize kabla ya kusafiri kwenda haji, kuwa na hadhari uifanye haji yako wifqa hadi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifunga hii masala peke yake, akaifunga kwake yeye peke yake, wala hakuruhusu mtu yoyote atukua uongozi kwa yoyote isipokuwa kwake alayhi salat wassalam. Maalumun fi sahihi Muslim, Mtume alayhi salatu wassalam asema khudhu anni manasikakum, khudhu anni, chukueni kwangu mimi, si kwa mwingine. Hasr, ameifunga hii masala kwake yeye peke yake. Kwa hivyo wajibu wako wewe kama haji watakwenda kuhiji au mu'tamir, uliza khudhu anni kaifa hajja ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kaifa i'tamara rasuluna sallallahu alayhi wasallam, alafu ufanye, kwa sababu haikufungwa kwa mwingine yoyote isipokuwa kwake. Wajaa fi lafz, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema litakhudhu anni manasikakum, lazima amri sasa, litakhudhu anni manasikakum, muchukue kwangu mimi ibada yenu ya haji. Kwa hivyo atakaye kufanya haji kinyume na muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajue amekhasirika wallah. Kam minan nas raainahum, utawaambia jamaa usifanye jambo hili, hadha khilafu sunna, usirushe mawe ayyama amina, usirushe kabla zawal, hasiki ana lazima arushe kabla alfajiri. Bal wallah taajabt ذات مرة كلمت أحد في المخيم في منى، هو يخبر الناس لأن المخيم كان جيران، يعني نحن جيران معه. Aliposikia huku kuzungumza kwamba la yajuzu rami mpaka baada zawal, was sunna anna an-nabi rama baada zawal, wa yaqulu Jabir radhiyallahu anhu kunna natahayyanu, yani nuraqib, tujifunga tusubiri ndo twende. Kama angalikuwa ni free kila wakati kurusha watu wangekwenda, lakini la, an-nabi habasa sahaba. Jaa ahad wahid min al-juhal قال hakuna mambo kama haya, hizi khilafu za ulama ziko wakadha wakadha wakadha. Baada salatu al-fajr kesho sisi, mimi nitatoka na nyinyi twende tukarushe, tuachie wengine waende baada mtana watakavyo wao. Sallallahu alaihi sana. Wallah, usipojua waenda kufanya nini kule, ya late, utakwenda kupoteza mapesa yako, upoteze umri wako na uchoke na urudi na hasara, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema litakhudhu anni, hakusema kwa mwingine, kwake yeye. Na ikiwa yeye hakufundisha hivyo, kwa nini wewe utoke ndio ukafanye? Na ukimwambia mtu akupe ilmu zote yeye zaidi, hii hadha hadithu Rasulullah, wawacha hadithi ya Mtume na muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waenda kurusha unavyotaka wewe, alafu wajigamba kwamba umekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na tuanid amama الناس. Asa mtu kama amepotosha watu wangapi pale? Wa huwa raisul hamla, yeye ndo rais wa hamla. Kam afsada min ibadati الناس. Falhadhar alhadhar ma'ashar almuslimin, ukienda haji kuwa na hadhari wasuhubiana na hamla ya nani, na yule unayekwenda na yeye ni mtu anajua ama hajui. Ama kujiendea hivi hivi tangia kwenye hasara. Yaqulu bin Mas'ud radhiyallahu anhu, ittabi'u wala tabtadi'u, fateni, fuateni yale tuliyoachiwa na Mtume, wala msizushe ambayo hayako. Faqad kufitum, masahaba washawatosheleza yale yalikuja nao masahaba, tosha kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mshatosheleza. Kwani sisi uongofu wa Mtume Muhammad haututoshi mpaka tukatafuta kwa wengine mengine yao? La, hadi nabii sallallahu alaihi wasallam sisi inatutosha hapo. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana.
الثالثة، الوصية الثالثة عباد الله، تعظيم أمر الله. ينبغي للحاج إلى بيت الله الحرام أن يعظم شرع الله ويعظم أمر الله. Lazima utukuze na uheshimu maamrisho ya Allah aliyokuamrisha kwenda haji. Allah amekupa amri akakwambia walillahi ala nas hijjul bait. Hii amri lazima uitukuze, uiheshimu. Na pale unaposema labbaik Allahumma, wewe wakiri kwenye mlimi, nimekubali, nimeitikia ya Rabbi mwitiko wako. Sasa kwa nini uenda kufanya mengine ambayo Mola wako hayataki na huku wasema labbaika labbaika? Ndio utajua wengi huzungumza kama makasuku tu, hawaelewi hata talbia anasema nini. Yeye anasema labbaik Allahumma labbaik, kisha anafanya mambo ya kumkhalifu Allah, amri za Allah anaziacha na za mtume, alafu anasema labbaik. Sasa labbaik faida kazi yake nini? Kwani hii ni dhikri tu kuzungumzwa tu? La la la, hii kuna maani. Na ndio maana haji hautanufaika nayo mpaka uelewe maana hizi adhkar unaozisoma fi haji Baitillah alharam. Kwa hivyo ni katika kuiadhimisha amri ya Allah ya wewe kwenda haji aliyokupa kwenye aya. Allah sema wa atimmul hajja wal umrata lil atimmu, hadha amr. Sasa hii amri utaitukuza vipi? Kaifa tuadhim hadha al-amr? Hii amri ya Allah aliyokupa kwenda haji, anakulazimisha uende haji, utaitukuza kwanza uisome haji. Allah akikuamrisha kitu, maana yake amekuamrisha pia kasome. Kwa hivyo wewe kama umepanga kwenda haji, yakutaka kwanza ukae kikao usome vipi ni tahiji. Huku ndio kutukuza amri za Allah. Sio wewe ukae huna habari, safari bado siku mbili tatu, utukuliwa ukaenda ukaekewa ma TV ukaoneshwa hapa alipita mtume, hapa alifanya hivi, hapa. Hiyo ndio mafunzo ya kutosha, yatakufaidisha nini? Ikiwa hakaiki za ahkam hujui, uenda kutizama kwa jito, hapa ni hivi, hapa. Ndio maana utakuta watu pale kwenye mashair masakini wallah, akuuliza hapa nifanye nini? Hapa nifanye nini? Khasara wallah. Kwa hivyo katika taadhimi amri Allah fi alhajj, kwanza na uisome hajj na umra na ufahamu. Pili, min taadhimi amri Allah katika hajj, ni lazima ikiwa hujui uwaulize wahusika. Hapo utajua kweli wewe watukuza sharia ya Allah. Mathalan umekwenda haji au umra, umetatizika, hujui la kufanya, hapa nifanye vipi, nifanye vipi? Uende kwenye hamla pale, umtukue mtu mwambie bana hapa vipi? Ukiulizwa kwani huyu bwana aelewa? Hana neno, huyu bwana miaka yote huja haji, huyu ana tajriba, miaka yote huja. Sasa kama miaka yote huja ndo ashakuwa alim ajua ahkamul hajj. Undhuru aljahl ikhwan, wallahi min huna utina. Na mimi na wanasihi sana wale ashabu alhamalat, ittaqillaha fi nafsi. Wewe ni umetukua hamla, umewabeba watu 50, 60, 70, umeenda nao haji. Na ikiwa wewe haujui ahkamul hajj na fatawa fil hajj, chukua mwanachuoni mmoja safiri naye. Usijifanye kimbele mbele wewe atakutoa fatawa ati bihujja kila mwaka wewe utukua watu kipeleka. Hiyo haikufanyi wewe umekuwa mwanachuoni sasa waelewa. Hadha min aljahl ikhwan. Kam raaina wallahi kama huyu bwana mashallah kila mwaka anakuja ana tajriba. Mimi nitamuuliza ameniambia nifanye hivi. Maana khata, fatawa mbovu kabisa wanapewa watu kama wale. Moja ni hiyo grupu la watu wametolewa waenda kurusha kabla rami, kabla azawal, rami aljimar ayama Mina. Sababu nini? Fatawa amepewa na mkubwa wa grupu yake ambaye kwamba kila mwaka huenda huko. Sio kuheshimu amri ya Allah. Ukiwa wewe waheshimu amri ya Allah, utarudisha fatwa kwa muhusika. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia fasalu ahla dhikri, hakutuambia ahla tajriba, ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Sasa usiniambie huyo miaka yote huenda basi yuwajua. Kuna watu waweza kuwa huenda kurun na hawajui chochote. Matadri. Falinsan hususan wale maajenti ambao wanapeleka watu haji, yambaghi an ya'khudhu ulama fuqaha, wale wanaofahamu shar'u Allah wawachukue min bab ta'lim an-nas wa at-taw'iya fi al-hajj wa ifta' an-nas fi al-hajj. Asijifanye atafanya kazi ya wanachuoni afanye na kazi ya haji, hadha ghalat wa ma yajuz. Na ukimwona mtu hamla yake ni toka nenda kwingine ambaye kwamba wajua utapata mtu kukulekeza. Haya yote ni kwa maslaha yako wewe haji. Usipojifikiria maslaha yako ukamwatia mwenye hamla shauri yako. Kila mmoja afikiria maslaha yake, na wewe fikiria maslaha ya ibada yako ila haji. Min alwasaya التي يوصى بها الحجاج ملازمة حسن الخلق في الحج، وهذا مهم جدا. Ndani ya haji tapambana na watu sufaha, hawajui heshima, hawajui adabu. Waweza pambana na watu juhal, ma yafahamu shay. Uko umekwenda nao ya haji sasa, wakakupiga kikumbo, wakakupiga kisongo, wengine wakakutukana. Idhan yanbaghi at-tahalli bil akhlaq al-hasana. Ndani ya haji lazima ujifundishe tabia nzuri. Wa minha, katika hizi tabia, wa a'laha as-sabr. As-sabr min al-mahasin al-akhlaqiyya. As-sabr, jifundishe sana as-sabr wal-hilm wal-afu, kwa sababu usiposubiri hautotufu. Utasema zahma. Usiposubiri hautolala Muzdalifa. Utasema baridi au joto au siwezi kulala hapa. Usiposubiri hautorusha rami, pia rami yenyewe hautorusha usiposubiri. Falhajj yahtaju ila musabara, la budda min hadha. Vile vile utahitaji fi alhajj alhilm, alhilm min ghadab alghadibin. Kuna watu ambao kwamba wana hasira za haraka, wana hasira za kimbelembele, sufaha minan nas, aweza kukutukana tu. Sasa nawe utafanya kama yeye? La, isbir, mwambie khalas, mwachie, nyamaza, funga mdomo, usimjibu usafihi wake. Utapambana mwingine ni jahil, yajhal alaik wa yasubbuk wa yat'an fik. Ndani ya haja yote utapambana nayo haya mambo, kwa sababu pale wanaenda watu kila akhlaq wako pale. Wewe uliosoma uliofahamu, hivi ndio utakaofanya. Allah subhanahu wa ta'ala atufundisha, atuambia faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Kuna mijadala wala kutukanana wala maneno mabaya. Na mtu akikutukana akikwambia maneno mabaya, wewe nyamaza, usimjibu. Kuwa halim, kuwa indaka sabr. Hii muhimu jida, wa illa kushapatikana watu wakapigana hasa wakapasuana. Fi Mina mawjud wallah, hata wakaja kupelekwa hospitali wengine. Sami'na hadha fi Mina, watu sio upapia nini, wengine washindania nini, wakapigana wakapasuana baadhum baadha. ايش السبب؟ عدم الصبر وسرعة الغضب. Kwa hivyo huyo amekhalifu amri ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Yeye hakufuata amri hiyo. Wajaa fi sahih anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq. Mambo mawili, aliyehiji falam yarfuth, asizungumze maneno machafu, walam yafsuq, hajatoka kwenye taa. Fisq ni kutoka kwenye taa, hakufanya jambo lolote la makosa kwenye haji yake. Rajaa ka yaumi waladathu ummuhu. Allahu akbar. Kwa hivyo hii fadhila kubwa haipati wale watu ambao kama wana hasira za haraka, wakosefu wa subra, wao hawatopata. Kwa sababu gani? Lam yarfuth wa lam yafsuq. Wewe umemtukana huyu, umempiga huyu, umemsengenya huyu, la, hautarudi kwa hii hadithi. Hii fadhila ni hasa kwa wale ambao kwamba hawakutoka kwenye taa, kwenye haji yake, basi watarudi kama walivyozaliwa na mamao kwenye madhambi, yani watakuwa hawana madhambi kabisa. Haji yao itakuwa kafara lahum. Min alwasaya ibadallah lilhajij luzumu dhikrillah, luzumu dhikrillah. Jifundishe kuanzia sasa, kama wewe jifundishe kumdhukuru Allah, utumie wakati wako mwingi fi dhikrillah subhanahu wa ta'ala. Pale kwenye mukhayyam yako ya haji utapata watu wana shahwa tofauti tofauti. Kuna wengine shahwa zao kuzungumza tu, kuna wengine shahwa zao kufuatilia habari yana ujiri ulimwengu mzima, atakuletea pale kwenye khaima, angalia kuna hivi kuna hivi kuna hivi. Ya subhanallah. Kwa hiyo utapambana watu wako na muyul tofauti tofauti. Wewe kuwa mwenye akili, najishughulishe na kumdhukuru Allah, kwa sababu yeye mwenyewe yule mtu mshawishi akikuona wewe umekaa wasoma Qur'ani au waleta talbia au waleta adhkar, yeye mwenyewe atakuacha. Au bwana atakupa nafasi. Hajifanye wamjibu, mtafungua baraza, musengenye, mufanye ya kufanya, wa antum fi ibada adhima. Kwa hivyo luzumu dhikrillah ni muhimu jiddan kwenye haji, min at-talbiya wat-tasbih wat-tahmid wa ghairi dhalik. جاء في صحيح البخاري من حديث أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أن النبي صلى الله عليه وسلم ركب، alipanda mnyama wake, yani inda alhajj, hatta stawa bihi ala albayda, Mpaka akapanda kwenye kilima. Hamid Allah, na alikuwa akimdhukuru Allah idha rakiba albayda wa idha nazal, kipanda akishuka yadhkuru Allah kwenye safari yake yote mpaka Makkah. Subhanallah. Asema kana idha rakiba ala albayda hamid Allah wa sabbaha wa kabbara thumma ahalla bihajjin wa umrah, kisha akaleta ihlali ya haji yake ya qiran, haji wa umrah. وفي حديث ابن عمر في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بعد كوبان راحلة قال لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Hizi ni katika baadhi ya adhkar ambazo haj li baitillahi alharam yataka ashughulike naye. Vile vile yustahabbu mimma yusa bihi alhaj, yustahabbu idha khafa ala nafsihi an yamna'ahu mani' an yashtarit. Mtu akiogopea kulingana na hali yake, aogopea hii haji yangu huenda nsiimalize, nikazidiwa njiani, kakatika njiani. Ikiwa hali yako waogopea hofu na hofu, waogopa utaimaliza haji, basi as-sunna an tashtarit, weka shart. As-sunna ni weke shart. Lamma ishtakat Dhubaa binti Zubair radhiyallahu anha kama fi sahih Muslim wal-Bukhari wa ghairi, جاءت ضباعة بنت الزبير إلى النبي صلى الله عليه وسلم إني أريد الحاجة وأنا شاكية، يعني عندي وجع. Ambia Mtume صلى الله عليه وسلم mimi mgonjwa na nataka kwenda haji na nahofia nikihirimia haji nisimalize, maana nina ugonjwa, nasikia naumwa. Mtume صلى الله عليه وسلم faqala lahu hujji washtariti, hirimia haji alafu weke shart. Waquli, akamwambia sema, fa in habasatni habis famahilli haythu habasatni. Kwa hivyo hii ni sunna ya yule ambaye kwamba aogopea, ako na hofu huenda haji yake isimalizike, ima ni mgonjwa au kumetokea vita au kuna ishara huenda katokea fujo vita, haji isimalizike, basi wakati wa kuhirimia kumbuka uweke hiyo shart, itakusaidia baada, kwa sababu faida yake nini? Ukiweka hii shart ukaziwilika kuendelea na haji, watahallal tu pale pale, tadhbah watatahallal watamshi. وقال بعض العلماء تتحلل بعمرة وتحلل بعمرة وتعتمر ثم تمشي وتكوجا mwakani kuendelea haji yako. Lakini kama haukushartisha, ishkali kwamba tabqa ala ihramika sana kamila, وهذا في مشقة، فيه مشقة كبيرة. Nani ataweza haya? Na ndio maana ni bora mtu kushartiza akihofia afya yake, ugonjwa au hofu ya vita, ni ashtarit, kwa sababu ikitokea la kutokea yatahallal bi umra wa yamshi, intaha. Kisha mwakani atakuja kuhiji vizuri. Lakini akihirimia na hakushtarit akafungika, yabqa muhriman sana kamil. هذه في مشقة للناس. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، عباد الله، من الوصايا أيضا يستحب الإكثار من التلبية خاصة عند التنقلات، wakati wa kuhamahama kwenda hapa kurudi, kulala, kuamka, wakati waenda rami warudi, wakati waenda tawaf warudi, au ghairi dhalik. Wakati wa zile manasik zote yustahabu at-talbiya, yustahabu at-talbiya mpaka يوم النحر, معروف mpaka يوم النحر. Talbiya zimekuja siyagh في بعض زيادة وفي بعض نقص وفي غير ذلك، لكن التلبية المستقرة عند الصحابة هي اللي وتجيها، هي اللي وتجيها لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك له. Imekuja في صحيح مسلم vile vile من حديث ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كأني أنظر إلى أخي موسى عليه السلام هابطا من الثنية له جؤار إلى الله تعالى بالتلبية. له جؤار يعني صوت كبوة، Anainusha sauti kubwa kila akishuka jabali na kila akipanda Musa alayhi salam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema aqtadi, yani yeye yamuigiza ndugu yake Musa alayhi salam, kila akipanda thania na akishuka yakul labbaik allahumma labbaik. Fayukthiru alhaj min hadhihi talbiya, ambao kwa ndani ni tauhid peke yake. Haya ndo maajabu, mkute mtu asema labbaik allahumma labbaik ndani ya haji, wa huwa mushrik, yushrik billah, yushrik billah wal iyad billah, na yeye asema labbaik allahumma labbaik, wala hawla wala quwwata illa billah. Vile vile imekuja min hadithi Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu عند الترمذي في الجامع, fadli hii talbiya, hii talbiya fadla yake kubwa sana. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, ma min muslimin yulabbi illa labba an yaminihi au an shimalihi min hajarin au shajarin au madarin hatta tanqati'a al-ardu min hahuna wa hahuna. Allah akbar. انظروا فائدة هذا الذكر العظيم. Na hii yaonesha fadlu at-tauhid lillah. Kusema tu labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila kiumbe atakachokukusikia wewe upande wa kuliani mwako na kushotoni mwako mpaka ardhi imalizike huku na huku, mpaka mwisho wa ardhi upande huu na upande huu, kila kiumbe ukileta talbia wanaleta na wewe, wanaleta na wewe. Kam laka min al-ujur, ha hayawani wote na viumbe wengine wote, tuktab lak ajr. Allah akbar. Hii inaonyesha fadhila ya hii ibada ya haji na fadhila ya adhkar hizi za tauhid ndani ya ibada kama hii kubwa. Hadhi kullu min fadail التلبية والذكر لله سبحانه وتعالى. مشو أحبتي في الله، وهذه وصية في الحقيقة من الأهمية بمكان. Ukimaliza shughuli yako ya haji au umra, shamaliza safari yako, fasunna an tuajjila ar-ruju'. Sio ukae sasa urandaranda, ingia huku kiingia huku kitembea huku kitembea, la. As-sunna ba'da hadha as-safar an tarji'a ila baladik wa ila ahlik. Takuta mtu usafiri akaenda kule akamwambia mimi sirudi, akajipoteza, visa ikaisha, akashikwa, ende pengine afungwe, alafu afanywe tarhil, yote balaa za nini? Hadha mukhalif lisunna. Kwa hivyo as-sunna baada ya kumaliza safari yako ya haji au umra, as-sunna an tarji'a mubashara. Imekuja fi sahihain min hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-safaru qit'atun min al-'adhab. Mtume asema safari mateso, ni adhabu kwa binadamu, ni uchovu na ni mashaka, hulali vizuri, hauli vizuri, uko miji ya watu safari. Kwa hiyo akasema as-safar qit'atun min al-'adhab yamna'u ahadakum ta'amahu wa sharabahu wa nawmahu. Safarini hauli kama kwako, ni mbio mbio kila kitu, au pengine chakula ukitakacho hakiko pale, taabu kwenye kula, taabu kwenye vinywaji, wanaume na kulala kwako hulali vizuri, mara ushabumburushwa, mara kadha. Hii ndo wahka ya safari. Ndio maana Mtume akaita asema ni adhabu. Kisha mwisho wa hadithi akasema fa idha qadha nahmatahu, ukimaliza kumaliza haja za safari zako, falyuajjil ila ahlihi, haraka fanya bidii urudi nyumbani kwako kwa ahli zako na watoto wako. Leo umeata ahli, umeata watoto, umeata nyumba, uende ujipoteze kule, ujifite useme nitakubakia huku, visa imalizike, usumbue watu huku, wataja hukumu utamwatia nani? Kwa hiyo hili jambo ni mukhalifu sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. يقول الحافظ ابن حجر في الفتح تعليقا على هذا الحديث، أسمى رحمه الله: وفي هذا الحديث كراهة التغرب عن الأهل لغير حاجة واستحباب الرجوع، لا سيما من يخشى عليهم الضيعة بالغيبة، لا سيما من يخشى عليهم الضيعة بالغيبة، ولما في الإقامة في الأهل من الراحة المعينة على صلاح الدين، المعينة على صلاح الدين والدنيا، ولما في الإقامة من تحصيل الجماعات والقوة على العبادات. انتهى كلامه رحمه الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين على المدينين. اللهم احفظ حجاج بيتك الحرام، اللهم احفظ حجاج بيتك الحرام، اللهم وفقهم لما تحب وترضى، اللهم أعدهم في بلدانهم سالمين غانمين مغفورين بإذن الله تعالى. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.